Na nakuomba usije ukadanganywa na vijana huko mtaani wakakupotezea maisha.
Una simu kubwa. Hivi sasa kwa na simu kubwa au wamaanisha?
Alafu siku hizi hauji tena shule, nini mbaya kwani?
Sikizeni. Mimi naona mshughulike na maisha yenu, umesikia? Alafu sijui kwa nini umeanza kuwa na tabia kama za mamangu vile. Oh, soma kwa bidii, oh, jichunge na wavulana.
Usiseme hivyo Pendo. Mimi mwenyewe natamani ningekuwa na mzazi wa kuniambia hivyo, lakini sina.
Umeniumiza masikio. Asa sikizo wewe pastor. Katafute kanisa uhubiri, umesikia? Na wewe bibi ya ustadhi.
Kiongozi huyu lawama sasa hii.
Kiongozi ana lawama.
Eh?
Kwa sababu gani mjomba?
Eh.
Wajua sisi tulifanya blanda mjomba. Hii blanda ya kuwa bana bora kiongozi. Ndio tulifanya ujinga, lakini ilikuwa tuchague
Oh. Kwa mwisho kisha mkuwa kwa kiongozi upaji.
kiongozi bora. Ah, wewe hujasikia jamaa anamuita eh?
Hiyo kila moja mitandao yote yeye. Ah.
Cheki kwenye mitandao yote.
Hatari bana.
Ah, hatari. Yaani badala ya kuchagua kiongozi bora, sisi tulichagua bora kiongozi.
Eh. Mjomba. Piteza ile. Apiteza ile mjomba. Halo, halo, halo. Eh? Hey.
Tusaidieje?
Ah. Naona mambo vipo fresh lakini. Wewe mtoto umefanya mpaka nimeamka mwenyewe bila kutaka bwana.
Kwema.
Eh? Yaani nimeamka automatically, yani automatically nimejikuta nifika hapa hivi.
Mjomba, ngoja, ngoja mjomba.
Appetizer, eh?
Wewe umemsomesha nini hapa?
Appetizer mjomba, una appetizer hii?
Mjomba ni sawa, umechukua shilingi unacheza kwenye shimo la choo.
Eh. Mbona kama siku ile mjomba wangu, huyu mtoto ona, mtoto mzuri, mtoto. Nakwambia.
Hebu sikizeni, sikizeni. Wewe. Hivi ukiniangalia mimi wewe weza kwa mtu wangu wewe?
Eh.
Ukijiangalia tu wewe.
Ah.
Do you look like my type?
Nikwambiaje sasa? Yaani ndio aibu sasa hii.
Sawa, sawa mjomba.
Na wewe sasa sijui ndo anakuita mjomba, sijui ndo kitu gani.
Hii ndio aibu.
Mjomba ukwaju.
Hebu ongea na mwenzako hapa.
Eh.
Sitaki upumbavu wenu, umesikia?
Eh.
Tafuteni sijui vile visichana vya kuvaa videra videra sijui vinakaa vipi.
Lakini si mbona mjomba blanda hii?
Tena mnikome.
Huyu mtoto wa shule.
Eh.
Ni sawa sawa.
Kwendeni huko hata mna haya.
Ni sawa sawa.
Tena msiniangalie mara mbili mbili.
Tufundishe yani kama zile masomo ya ziada.
Ndio mkakaa mpaka saa hii.
Tena basi hata si leo peke yake. Yaani mula mzima tutakuwa tutoka masaa kama haya.
Kwa hivyo sio leo peke yake, ni muhula wote, yani itakuwa sasa ndio system
Kabisa mpaka tumalize mtihani.
Haya, sawa. Simu ni simu ama nini hiyo inalia?
Mama. Yaani hata nilisahau kabisa, hii simu ni ya rafiki yangu. Yaani hata sijui nilisahau vipi. Mama. Yaani ni unajua hapo siku ile kuna msichana tulikuwa tunatumia simu yake ku Google. Sasa kuna mchezo tulikuwa tunacheza sijui hide sijui nini. Sasa yaani hivi hata ndo nashangaa kumbe simu ilibaki huku.
Nipe mimi hiyo simu basi. Nipe hiyo simu.
Lakini mama sishasema simu si yangu.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Lakini mama si yangu.
Nakwambia nipe, kesho tutaandamana na wewe shule pamoja. Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Mama bwana.
Nakwambia nipe simu. Nenda jikoni huko, enda kapike chakula huko. Mtoto wewe lakini. Pendo. Wataka nini? Wataka kunitoa roho? Wataka kunitoa roho? Ha? Nakuuliza, wataka kunitoa roho? Tulokwenda yapata. Ukweli wote umejulikana. Niliokuambia yote hukutaka kunisikia.
Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nimekuja kumwangalia Pendo.
Karibu ndoa.
Mbona mko hivi tena?
Wewe mwenzio kama hivyo unavyomuona.
Toka hospitali nilikuwa nikimkanya mambo ya kutembea na vijana mtaani, aache asome, lakini hakutaka kunisikia. Sasa amekwenda amepatwa toka hospitali, amepatikana ana mimba na isitoshe ameathirika.
Pendo.
Mama, naomba nisamehe. Mama, naomba nisamehe. Mbona sikukusikiza?
Yafaa nini basi saa hii?
Mama, nisamehe.
Na yashaharibika, yashaharibika.